Huruma yake Yesu, uweza wake Yesu, uponyaji wake Yesu, ukuu wake Yesu, mtetezi wake Yesu, uweza wake Yesu, huruma yake Yesu, uweza wake Yesu, uponyaji wake Yesu, ukuu wake Yesu, mtetezi wake Yesu, uweza wake Yesu. Haleluya! Hapa yupo Yesu mkombozi, lazima kutoka kwenye ufungwa. Watu wanaishi maisha ya ufungwa. Angalia maisha yako unayoishi hayana raha, hauna amani, umekuwa mtu wa mashaka mashaka, umekuwa mtu wa kujikatia tamaa. Wewe unaona kama ni kitu cha kawaida, unatambulishwa kwamba wewe ni mfungwa, lakini leo unaenda kuwekwa huru kweli kweli. Lazima amani itarejea, lazima mafanikio yako yatarejea, lazima afya yako itarejea, kwa sababu ufungwa wa magonjwa unakimbia, ufungwa wa mambo mabaya mbalimbali unakimbia. Waliokuwa wanakuja kanisani, utakaporudi watakushangaa, hivi ni yeye yule yule? Ni yeye Yesu amebadilisha. Walisema tutaona nani atakayemsaidia, lakini leo adui yako anaambiwa tunaye baba mzee wa Yesu, yeye ni mtetezi wa wanyonge. Lazima leo wewe mnyonge, ulifungwa kwenye ndoa yako, ulikuwa mfungwa kwenye biashara yako, ulikuwa mfungwa kwenye familia yako, ulikuwa mfungwa kwenye kazi zako, lakini leo ufungwa unakutoka, unaenda kuwa huru kweli kweli. Utafanya kazi yako kwa amani, utakaa kwenye ndoa yako kwa amani, utakaa na watoto wako kwa amani, kwa sababu ufungwa leo unatolewa. Lile gereza walilokufungia linaenda kukutapika lenyewe kwa jina la Yesu wa Kristo aliye hai. Nani kama mzee wa Yesu? Nani kama mwanaume? Nani kama nabii mwonaji mzee wa Yesu?